Karibu kwenye Burudani Plus, chanzo chako nambari moja kwa habari zote za michezo na burudani moto moto ndani na nje ya Tanzania. Usikose kufuatilia matukio makubwa, uchambuzi wa kina na burudani za kukuweka karibu na kinachoendelea. Hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe, like na kuacha comment zako. Tujenge familia kubwa ya burudani pamoja hapa Burudani Plus, sehemu burudani hukutana na taarifa. Mechi imeisha, furaha ni kwa wana Yanga kushinda 4-0 na kiwango kikubwa kisicho na shaka ya aina yoyote. Lakini swali ni hili, Yanga ilifanikiwa wapi? Kwanza kabisa ni mabadiliko ya namna Yanga ilivyokuwa inakaba ilipokuwa haina mpira. Alichonifurahisha Ramovic ni jinsi alivyoenda Yanga kusaka mpira kwa kasi pale inapoupoteza na kuhakikisha unapatikana ndani ya sekunde 45 za kazi. Anguko la Prison leo lilianzia hapa. Pressing ya Yanga ilihusisha wachezaji watatu hadi wanne kwa wakati mmoja. Prison walishindwa kuhimili vishindo. Ushahidi wa hili upo wapi? Goli la pili la Yanga lilitoka wakati Prison walipokuwa wakijaribu build up kwenye eneo lao. Yanga ilifanya pressing kupitia Mzize, Farid Musa na Mudathir. Prison wakapoteza mpira, Mzize akatoa pasi kwa Aziz Ki ambaye naye alitoa pasi ya upendo kwa Dube, na mwana wa mfalme akaweka bao lake la msimu huu. Ramovic alizidi kunifurahisha kwa kumwamini tena Kibwana Shomari katika nafasi ya beki wa kulia. Kibwana alionekana mtulivu kukaba na kushambulia. Pia kulikuwa na mabadiliko makubwa ya nafasi yake Yanga walipokuwa na mpira, ambapo aliingia ndani kuongeza nguvu kwenye midfield. Katika majukumu haya, Kibwana alicheza kwa akili na ubunifu mkubwa, top performance. Prison wamemaliza mechi bila hata shot moja on target. Hili halikutokea kwa bahati mbaya. Leo Yanga walikuwa na total dominance in and out of possession. Nilivutiwa sana na kasi yao na maamuzi sahihi katika kila hatua ya mchezo. Mechi ya tatu mfululizo Dube anafunga. Mechi tatu, mabao matano. Confidence imerudi. Kwa ujumla, gameplay yake ni ya viwango vya SGR. Leo akifunga bao na kutoa assist, mwana wa mfalme anaendelea kuonyesha thamani yake halisi ndani ya timu ya wananchi. Na man of the match, Bacca alistahili. Uwezo mkubwa, umakini na ufanisi vilionekana. Bao moja alilofunga leo linamfanya kufikisha jumla ya mabao matatu kwenye ligi. Ingawa marudio ya picha za Azam zinaonyesha bao lake jingine liligonga kisogo cha kipa, bado alikuwa wa kiwango cha juu. Bacca alistahili tuzo ya man of the match.